Kwa jina naitwa Esther Fasiani. Ni masikitiko makubwa sana kwenye kijiji chetu. Huyo mtoto aliyeuawa ni mtoto wa wifi yangu ambaye ananiita mke wa mjomba. Ni kijana ambaye alikuwa anatufaa sana kwenye kijiji, pia ni jirani yangu, mimi kwangu ni hapo tu jirani. Imetuletea simanzi kubwa sana, na hili jambo sio la leo wala kesho. Kuanzia mzungu ameingia Tanzania hii au Tarime hii, vijana wengi sana walishakatwa miguu, vijana wengi sana walishakufa, wanawake wengi wamebaki wajane kwa sababu ya huo mgodi. Sisi tunashangaa na tunasikitika, wanatuachia maumivu makali sana. Maaskari hao ambao wanafanya kitendo kama hicho wanaishi kwenye kijiji chetu, wanaishi kwenye nyumba zetu ambazo tumezijenga sisi kwa mikono yetu, labda hata kwa kulima au kwa kufanya nini, lakini hapo hapo wanatoka kwenye nyumba zetu wanaenda kutuulia vijana. Tunaomba taifa popote pale lipo, mama huyo mama sasa hivi huyo ni mama na yeye anajua uchungu wa watoto. Mtangazaji, nacho kuambia ni kwamba mama, angalia hili jambo sana, linatuumiza sana wakina mama. Watoto wetu wanaishia chini, wametulia kijana ambaye alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anatufaa, kijana ambaye alikuwa anafaa wa mama, alikuwa anafaa vijana. Unaona hata hiki kilio chetu tunachokiona, hujawahi kuona msiba kama huu. Tunasikitika sana jamani, tunasema askari wasitumalizie vijana, maskari wasitumalizie vijana, maskari wasitumalizie vijana, mgodi umetumalizia vijana, wawakamate tu wawafunge. Tunaumia sana kama hili limetuumiza sana. Tunaomba mama tusaidie kwa hili. Yule ni mzazi alizana yeye, angekuwa ni watoto wake anafanyiwa hivyo angejisikiaje? Na sisi ni wanaye. Popote pale alipo atusikie, atusikie mama, tunalia utusikie mama. Tumetolewa kijana wetu wa nguvu, yaani kijana ambaye tunamtegemea kijiji, amechomoka kutoka kwenye vijana wenzake. Naomba mama yangu tusaidie, tusaidie mama. Mgodi huo ni mgodi ambao uko kwenye kijiji cha Nyamwaga. Nyamwaga hatuna amani, Nyamwaga hawana amani, Nyabasi hawana amani. Popote pale mgodi uliozunguka hakuna mtu mwenye amani. Kijana wako akienda hapo chini, unalala, unasinzia, unaamka, unasema hivi atarudi kweli au hatarudi? Vijana wengi hawana miguu, vijana wengi hawana mikono, vijana wengi walishalemaa, vijana wengi wameshakufa, wajana wamebaki wengi.
Kwa majina naitwa Mwita Nyamonge Itundura, ni mkazi wa Nyamwaga. Huyo marehemu aliyefariki ni mdogo wangu, ambapo kwamba jana ni kwenye mida ya saa 5 nilipigiwa simu kwamba mdogo wako amepigiwa, ameumizwa huko Kiribo. Mimi nikateremka kwenda kufuatilia. Kwanza sikuteremka moja kwa moja kwenda kwenye tukio, nilienda kituo cha polisi. Lakini kufika hata kituo cha polisi waligoma kutufungulia wala kutukaribisha kwamba waweze kusaidia tukio lililopatikana. Maana mtu unakuta anakuuliza majibu ya kejeli, maana wao ndo walishatangaza kwamba huyu mtoto atakufa. Na juzi Ijumaa iliyopita walikuwa kwenye mkutano, mwenyekiti wa kijiji kabisa ambaye ni raia zake akawa anatangaza kwamba wamebaki vijana watatu, mmoja wapo ndo huyu mdogo wangu. Sasa Nyamwaga tunashindwa tuishije? Maaskari hao wanaishi kwenye miji yetu, kwenye familia zetu tunakaa pamoja. Sasa tunashindwa kwamba bora wao warudi wakae kwenye kambi zao na sisi tukae kwenye kambi zetu, labda ndio heshima tunaweza tukaheshimiana.
Marehemu ni mtoto wa dada yangu. Marehemu ni kijana ambaye alikuwa ni mwadilifu kabisa na alikuwa anashughulika na mambo yake ya kawaida. Ila katika swala hili hapa, vijana wengi wamekuwa wakiuliwa mgodini, yaani wanauliwa kama tu sio watu, wanauliwa watu wanavyotaka. Sasa sisi vijana wengi sana hapa wameuliwa bila uongozi kuchukua hatua yoyote wala kusemea swala hili. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa kama ni kero kwa ajili tunapoteza nguvu kazi za kila siku. Swala la hili, kifo cha huyu bwana Jaki kimetokana na pengine simu aliyopigiwa, na inasemekana simu ile alipigiwa na askari, swala ambalo halijajulikana, lakini alipigiwa kwamba kuna wanamchongo wakaenda, ndipo alipokwenda na hayo maiti yakamkuta. Sasa tunachoomba Wananyamwaga, tunaomba serikali, waziri husika arejee kwa wananchi, kwa kilio cha wananchi wa Nyamwaga kwa ajili ya swala hili, aje washuhudie mambo yanayofanywa hapa tofauti na yanayoelezwa huko. Watu tunavumbwa, ukipeleka taarifa hazipokelewi inavyotakiwa. Kwanza sisi tunaishi na hao maaskari katika majumba zetu kwa usalama kabisa na undugu mkubwa, lakini nakuja.
Naitwa Mariam Joseph Mkono, ni diwani wa viti maalum kata ya Nyamwaga, tarafa ya Ingwe.
Tukio hili limetokea tangu jana usiku, vijana waliokuwa wameenda kule kwenye mgodi, kwa bahati mbaya kimbizana na polisi, alipigwa risasi akafa. Lakini mimi niombe serikali yangu, niombe kwamba kuna simanzi kubwa katika jamii hii inayozunguka mgodi na hata hapa leo kwenye huu msiba. Niombe tu mimi kama mama kwamba rais anayeongoza nchi hii ni mama. Wakati mwingine inaweza ikatufanya tuonekane sisi wamama hatuwezi kutenda vizuri, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anatenda vizuri. Wasaidizi wake na hata wanaohusika na masuala ya ulinzi na usalama mgodini, wanapowakuta vijana wetu wamekwenda mle ndani, wasiwapige risasi, wawakamate, kwa sababu kuna sheria ambayo wanaweza wakapelekwa wakashtakiwa kuliko kuuawa.